Anapewa title alafu anatoa wale maskwota kwa hizo mashamba. Naomba serikali ichunguze jambo hilo.
Naam, hujambo na karibu katika Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 1. Jina langu ni Sara Nzilani. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amemfuta kazi waziri wa afya Gifton Mkaya. Gifton Mkaya anakabiliwa na shutuma za kudorora kwa sekta ya afya katika jimbo hili. Naibu gavana Christine Kilalo ametwikwa jukumu la kuongoza wizara hiyo ya afya katika jimbo hili. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wanahabari katika kaunti hiyo kuandamana na kutoa malalamishi yao kuhusu utendaji kazi wa waziri huyo, ambapo walitoa makataa ya siku 7 kwa waziri huyo kujiuzulu kwa hiari ama kufutwa kazi na gavana.
Having no other choice, today we are convinced Mr. Mkaya is unfit to hold any public office, and as the Taita Taveta Media Association and Press Club, therefore today demand the following: that Mr. Mkaya voluntarily resigns now, that Governor Andrew Mwadime fires Mr. Mkaya and replaces him with a more competent person who believes in the county vision for a functional health sector.
Ni kweli ile x-ray tuko nazo ni mzee na zimekuwa ziki break down time and again, so tuko na mpango wa
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inasema inahitaji shilingi bilioni 61.7 kwa uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Akizungumza, naibu mkurugenzi mtendaji wa tume hiyo Obadia Keitany ameambia bunge kwamba bajeti ya tume ya uwekezaji mipaka ni shilingi bilioni 7, ingawa bado inasubiri ushauri wa mahakama. Kulingana na mkurugenzi wa tume hiyo ni kuwa inalenga wapiga kura wapya milioni 5.7 ikijumuisha jumla wapiga kura milioni 28 katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wakati huo huo, bodi ya uchaguzi imesema takriban vifaa 45,352 vya mfumo wa usimamizi wa uchaguzi wa Kenya KIEMS ambavyo IEBC hutumia kunasa picha za usoni za wapiga kura na alama za vidole na data ya kiraia vinahitaji kubadilishwa. Tume hiyo imeeleza kuwa vifaa vya KIEMS hupitwa na wakati baada ya miaka 10 na kwamba gharama ya jumla ya kuvibadilisha ni shilingi bilioni 7 ikienda kwa gharama ya shilingi 65,000 kwa kila kifaa. Aidha, IEBC imesema haijasajili wapiga kura wapya tangu mwaka 2022 kwa kukosa bajeti na makamishna wa tume hiyo. Tume hiyo haijatengenezwa tangu makamishna wa zamani waliosalia kuondoka mwaka wa 2023 na kuwa jopo hilo la uteuzi liko katika harakati za kuwaajiri wenyekiti na wanachama wapya katika tume hiyo. Aidha, uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2022 ulihusisha wapiga kura zaidi ya milioni 22 na ulikuwa miongoni mwa uchaguzi ghali zaidi duniani kwa kiwango cha shilingi bilioni 44.6.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na katika habari zingine ni kuwa Rais William Ruto anaendelea na ziara yake katika kaunti ya Kwale. Ruto ambaye atakuwa mkoani humo kwa wiki nzima kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, ameandamana na naibu wake Kithure Kindiki miongoni mwa viongozi wengine na baadhi ya mawaziri. Rais alianza ziara yake hapo jana mjini Mombasa na siku ya Ijumaa ataongoza kutia saini makubaliano ya Benki ya Uagizaji Bidhaa ya Afrika ili kuanzisha eneo maalum la kiuchumi la Dongo Kundu mjini Mombasa. Aidha, Rais Ruto amesema benki hiyo itachangia shilingi bilioni 30 kama kiasi cha awali cha mradi huo.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Watu wanne wafariki papo hapo huku 56 wakijeruhiwa vibaya baada ya ajali ya barabarani katika barabara ya Londiani Muhoroni. Ajali hiyo imehusisha basi la abiria lililokuwa likielekea Nairobi na lori lililokuwa likielekea Muhoroni. Kulingana na ripoti ya polisi, basi hilo lilipoteza mwelekeo upande wa Londiani na kuingia katika shamba la miwa baada ya kugongana na lori hilo. Abiria mmoja wa kiume na watatu wa kike walifariki papo hapo huku wengine 56 wakipata majeraha na kukimbizwa katika hospitali ya misheni ya St Vincent.
Hospitali ya Misheni ya Koru, hospitali ya kaunti ndogo ya Muhoroni na wengine wanne wamekimbizwa katika hospitali ya taaluma ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, Kisumu kwa matibabu maalum, huku miili ya wanne hao ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya St Vincent ikisubiria upasuaji na uchunguzi.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa Uingereza siku ya leo imesema itasitisha msaada kwa Rwanda na kuweka vikwazo vingine vya kidiplomasia kwa Kigali kutokana na jukumu lake la mzozo katika nchi jirani ya Kongo. Rwanda imekabiliwa na shinikizo la kimataifa kutokana na madai kwamba inaunga mkono kundi la M23 ambalo tangu Januari limeteka maeneo mashariki mwa Kongo ikiwa ni pamoja na mji wa Goma, Bukavu na madini yenye thamani kubwa. Kigali inakanusha kuunga mkono kundi hilo ikisema wanajeshi wake wanajilinda dhidi ya makundi hasimu yaliyoko nchini Kongo. Katika taarifa iliyotolewa na serikali ya Uingereza imesema kuwa itachukua hatua iwapo maendeleo makubwa yatapatikana katika kumaliza uhasama na kuondolewa kwa vikosi vya ulinzi vya Rwanda katika ardhi ya Kongo.
Kididi FM kwa habari moto moto.
Na huu ndio mwisho wa Mwangaza wa Kididi awamu ya saa 1. Umekuwa nami Sara Nzilani.
Kididi FM sambamba na wewe.